Nimeshamtaja Mheshimiwa Pasco Haonga, atafuatiwa na Mheshimiwa Martha Umbulla. Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi kwa mara nyingine. Mimi naomba kidogo niweze kuenda kwenye ile sehemu ya 4 ya mswada inayohusu usajili wa viuatilifu, utoaji wa leseni kwa watu wanaojihusisha na mimea, mazao ya mimea, viuatilifu pamoja na vibali. Mheshimiwa Naibu Spika, leo kwenye nchi yetu inaonyesha kwamba kunakuwa na viuatilifu ambavyo vinaingizwa kinyemela ndani ya nchi ambavyo havikidhi vigezo na ambavyo vimepitwa muda wake wa matumizi, kwa maana vime expire. Mheshimiwa Naibu Spika, leo tutapitisha mswada huu, lakini serikali ituambie imejipangeje kwa maana ya kuhakikisha kwamba inadhibiti uingizwaji wa viuatilifu fake ambavyo vinatoka nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano leo tunaambiwa kwamba tuna bandari bubu karibu 120 katika nchi yetu kwa taifa ambazo tunazo. Hizo bandari bubu 120, leo serikali kama kuna bandari bubu 120 na viuatilifu vinapita bandarini, vinapita kwenye mipaka yetu, hivyo kutoka nje ya nchi, lakini mwisho wa siku vinapoenda dukani serikali inaanza kuhangaika na yule ambaye anauza. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi hapa nilikuwa na shauri tu kwamba jambo la kwanza, pamoja na adhabu ambazo inawezekana serikali ikawa imejipanga kuzitoa, lakini adhabu ambayo naamini ianzie kwanza kwa wale maafisa wa serikali ambao wapo kwenye bandari zetu, lakini pia ziende kwa wale maafisa wa serikali ambao wako kwenye maeneo mbalimbali kwenye mipaka, ili mwisho wa siku tusije tukaanza kuwaonea hawa ambao mwisho wa siku ni wauzaji wa kwenye maduka tu. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niseme tu kwamba serikali ni vizuri hapa waziri atakuja kutuambia kwamba wamejipangeje kwenye eneo hili, kwa sababu tumeona mara nyingi sana, mimi kutokea kule kwa mfano Mbozi, wako wauzaji mbalimbali ambao wanauza hivi viuatilifu. Kwa mfano amekamatwa na viuatilifu ambavyo havikidhi, ambavyo vimepitwa na muda wake, vime expire. Ni kweli wanakamatwa, wanawekwa ndani, ni jambo ambalo sio baya, lakini hatuambiwi vilipiteje piteje bandarini, hatuambiwi vilipiteje piteje kwenye mipaka yetu. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingekuwa jema kama serikali ituambie mikakati hiyo, lakini pia na adhabu ziishie kwa wauzaji tu ambao wamekamatwa, mwisho wa siku tujue kule viringieje. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani hili ni jambo la muhimu ambalo lazima serikali iweze kutueleza mwishoni kwamba wamejipanga vipi na hizo bandari bubu kama wanazifahamu, na kama wazifahamu ni vizuri serikali ijue na adhabu zisiishie kwa wale wauzaji tu wale wa mwisho. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba pia kumekuwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa mfano, kuna wakati mwingine mvua zinapokuwa zinanyesha, zinanyesha nyingi tofauti na miaka ya nyuma, au wakati mwingine zinachelewa. Kwa hiyo kumetokea na kuibuka kwa magonjwa mbalimbali. Kwa mfano kwenye zao la kahawa yako baadhi ya magonjwa ambayo yamekuwa yakiibuka, kwa mfano fungus, vidung'ata, vidugamba. Hivi vyote kwenye zao la kahawa imekuwa ni shida kubwa sana. Ameongea ndugu yangu Mheshimiwa Bobari hapa kwenye zao la korosho, na mimi nimeona kwa sababu pia ninawakilisha wapiga kura wa jimbo la Mbozi na Watanzania wanaolima kahawa popote pale walipo kwenye nchi yetu. Kwa pia serikali tuambie pia sasa kupitisha mswada huu watuambie ufumbuzi wa matatizo haya wa hivi nani, kwa maana ya magonjwa ambayo yanasumbua kwenye zao la kahawa ambayo nimetaja kwamba kuna fungus, kuna vidung'ata, vidugamba na kadhalika. Kwa hiyo nadhani serikali tuambie inajipanga vipi kufanya utafiti kuhakikisha kwamba haya yote magonjwa yanaweza kuisha kwenye zao la kahawa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, huwezi ukazungumzia afya ya mimea bila kuzungumzia utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, leo kwenye nchi yetu kupeleka pesa kwenye utafiti, hasa utafiti wa mbegu za mimea imekuwa ni tatizo kubwa sana. Serikali haipeleki fedha, imekuwa ni shida, tunategemea fedha za wahisani tu. Sasa kama tutaendelea kutegemea fedha za wahisani wakati tunajua kabisa utafiti ndio injini ya kilimo chetu katika taifa letu, nadhani Mheshimiwa Naibu Spika nakuwa sio sahihi hata kidogo. Kwa mfano Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye zao la kahawa kuna taasisi ya kilimo inaitwa TACRI. TACRI, ukiangalia TACRI kwa mfano pale Mbozi iko sehemu moja inaitwa Mbimba, lakini pia ukiangalia TACRI ukienda kule Moshi kuna sehemu moja inaitwa Lyamungo, kuna TACRI Sirari kule Tarime, TACRI Maruku Bukoba, TACRI Mayaya Kigoma, TACRI Ugano Mbinga, Maeneo yote hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, hii TACRI hawa wanafanya utafiti wa mbegu ya kahawa, lakini hawapewi fedha na serikali. Na TACRI walikuwa kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, wanapewa fedha kutoka asilimia 43 zilikuwa zinatoka European Union, asilimia 43. Lakini asilimia 44 zilikuwa zinatoka kwa wadau. Asilimia 12 zilikuwa zinatoka serikali kuu kama ruzuku. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, napozungumza na wewe, tangu mwaka 2016 17 EU walishajitoa kwa maana ya kufanya utafiti kwenye zao la kahawa kwenye mbegu. Sasa serikali tuambie, hii asilimia 43 tulikuwa tunaipata kutoka EU, je, haijaathiri wakulima wetu na serikali imejipangeje kukompensate kiasi hiki ili wakulima kahawa wasiweze kuathirika? Lakini kibaya zaidi, hata hii asilimia 12 ambayo inatoka kwa ambayo itakiwa itolewe na serikali haiendi kwa wakati, na wakati mwingine naenda kidogo kidogo kwa kusuasua. Sasa Mheshimiwa Waziri tuambie, tutakapokuwa tunahitimisha, je, haoni kama serikali itakuwa ndio chanzo cha kwenda kuwaua wakulima wetu wa kahawa kwa sababu haipeleki fedha za utafiti? Leo tutazungumza kwenye mswada huu, tutapitisha mswada ni kweli, lakini bila kufanya utafiti wa magonjwa, bila kufanya utafiti wa mbegu, Mheshimiwa Naibu Spika, hii itakuwa ni sawa na kufanya biashara, unaenda airport alafu nasubiri airport meli iweze kufika airport tu airport, wakati najua airport na kinachotoa pale ni ndege. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ni vizuri itueleze vizuri kabisa kwenye mambo ambayo nilikuwa nimejaribu kuyagusia. Mheshimiwa Naibu Spika, sina mengi zaidi, naomba mimi kwa haya machache basi niweze kuishia hapa ili mwisho wa siku tuipe serikali muda mwingi zaidi iweze kutujibu haya, manake wasio wakasema hatujapata muda wa kutosha. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.